Kumtoa ndoo mama kichwani. Mheshimiwa Mwenyekiti, nami niunge mkono hoja ya kumpongeza meneja wa RUWASA, anafanya kazi. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, nimesoma fedha zilizoombwa ni bilioni 5, lakini fedha zilizopokelewa ni milioni 300 tu. Niwaombe wazee wa Dodoma, Mzee Magesa na wenzie, mtuletee hizi fedha ili miradi yetu itekelezwe. Sasa hivi tupo kwenye uchaguzi. Pale kwangu kuna miundombinu imewekwa pale barabarani. Wapinzani wanapita wanasema, hii mnawajua CCM wamewaletea mabomba, hampate maji ng'o. Mnakalia kuangalia mabomba, mnatoa kula, maji hamtapata. Lakini changamoto ya meneja wetu ni fedha. Mimi hoja yangu hapa, wabunge watuombee hizi fedha zije.
Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi nianze na kumpongeza Mheshimiwa Rais kwa miji 28 ikiwemo na mji wa Geita kwa kupata mradi wa maji wa kimkakati. Mheshimiwa Mwenyekiti, mradi huu wa maji chanzo chake ni kijiji cha Senga, kata ya Senga. Na tenki pale limekwisha kamilika. Kama taarifa ya meneja wa RUWASA ilivyojieleza hapa, kwa kata 15 hatua ya usanifu imekwisha fanyika. Ni lini sasa hatua ya ulazaji wa mabomba itafanyika ili watu wa Senga ambapo ni chanzo cha maji wakaweza kupata maji mapema?
RUWASA kwamba ameshughulika, lakini mzigo uliwazidi, RUWASA ikawatua. Sasa naomba niulize, chanzo cha maji kutoka Chankolongo inaanzia Bukondo, lakini Bukondo ilikuwa imesahaulika. Kwa sasa nimeona kwamba kata 7 na Bukondo ipo. Je, hawa GEUWASA walikusambazia kata ya Bukondo vijiji vyote? Maanake ndio waathirika wakubwa na chanzo kinatoka kwao. Asante mwenyekiti.
Namba mbili, tumeelezea miradi ambayo tumeitekeleza katika kipindi hicho, tukianza na mradi mkubwa tulionao kwa upande wetu unaitwa mradi wa kata tano. Awamu ya kwanza ambayo ni ya Nkome na Katoma tumefika 95% na shughuli zilizofanyika ziko katika kiambata ambacho kiko nyuma ya taarifa hii. Lakini vile vile tuna awamu ya pili ya utekelezaji wa kata tano kwa zile kata za Rwezela, Nzela na Nyamboge, tuko wastani wa 5%. Shughuli zilizotekelezwa ziko katika kiambata nyuma kule. Lakini vile vile tulikuwa na mradi wa Isua Butundwe. Mradi huu uko katika 98% na wananchi wameshaanza kupata huduma katika eneo hili. Kazi zilizotekelezwa ni kama zinavyoonekana katika kiambata. Tuna mradi wa Nyarugusu. Mradi huu umefika 98% ya utekelezaji. Tunataraji huduma ianza, tumeanza kutoa huduma kwenye taasisi za serikali, lakini next week tutaanza kutoa huduma mpaka kwa wananchi. Tuna mradi wa Nyamtondo umefika 30% na kazi ni kama zinavyoonekana kwenye kiambata. Vile vile kuna mradi wa Iboza Magigo. Lakini vile vile tuna mikakati ya muda mrefu ili kuweza kufikia huduma kwa wananchi kwa kiasi kikubwa kama ilani inavyotuelekeza tufikie 85%. Tuna mradi mkubwa unaitwa mradi wa miji 28. Mradi huu kwa sasa umeshafika 20% kwa utekelezaji, na mradi huu utahudumia kwa eneo letu la Geita vijijini, utahudumia Senga, Kagu, Nyawimirwa, Kakubiro na Bugurula. Mpaka sasa kazi zinaendelea. Tuna mradi ambao unatekelezwa na wenzetu GEUWASA huko upande wa Katoro, na kwa sasa wameshafikia 98% ya utekelezaji na wanaendelea kusambaza katika mji ule wa Katoro na sehemu ya Chato kwa maana ya kata ya Buselesele. Lakini kwa upande wetu Kwa kata ambazo ziko upande wa Busanda, kwa maana ya kata ya Bukoli, Butobela, Kamena, Nyamalimbe, Nyarugusu, Rwamgasa, Nyaruyere, Magenge na Kaseme, tumeandika andiko maalum la kuweza kutekeleza mradi mkubwa wa kutoa maji eneo la Nyang'hwale ili wananchi wa huko nao wapate maji ya uhakika kutoka Ziwa Victoria, lakini bado hatujapata majibu kama tunaweza kuanza au la. Pamoja na kwamba kuna mipango ya muda mfupi ambayo tunaendelea nayo ya miradi midogo midogo katika maeneo haya.